Sasa tukishapata hela wanaanza tena kupanga. Yaani wanapanga kabla ya hela. Ojilonge milia hangebande kupanga. Tokopande ke miradi aenao. Kwa mimi niwaombe sana kamati zetu za siasa, kila kamati ya siasa ya wilaya kokote kule nchini, kamati ya siasa ya mkoa kokote kule nchini, ikiwabana vizuri watendaji wakashirikiana vizuri kama mnavyoshirikiana hapa Geita, na hakika baada ya miaka michache utakuta vituo vya afya, maji yanatoka, umeme upo, barabara zinapitika. Rais wetu akipita ni kupunga mkono, jamani mpo, tupo. Kwa sababu upendo wake haukamiliki mpaka tumeona ahadi zimetimia. Ndio maana maandiko yanasema, tazama Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanae nini? Mtu yoyote akisema anakupenda alafu hakuna anachokifanya, mabuhawa. La mwisho, wangapi wanaipenda CCM hapa? Na wewe mbamako mwiko ya wangapi wanaipenda CCM hapa? CCM oye! Kwa taarifa tulizozipata, wangapi wanaungana nami ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwao ni kanda ya Ziwa? Wanyoshe mikono yao juu hivi. Sasa huyu ni wa kwetu, kazaliwa Unguja kule, lakini ndugu zake wako wapi? Kwani ukwene kwa mtenawa wala basukuma leo baliko bingi none tena wasiwasi ama ocha koitu, lakini okunu. Kwa milango kwenu ni moja tu, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Katibu mkuu wangu na kiongozi wetu wa kamati, kiongozi wetu wa secretariat Comrade Daniel Chongolo ametuelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba mwakani mwezi wa pili tunapata kadi za kielektroniki, kuhakikisha sisi tunaachana na kadi za magamba, tunaenda kwenye vikadi kama vile vya benki. Niwaombe sana mashina yote nchi nzima, nikianza na Wanageita, tujiandae kuchukua kadi za CCM. Nikija siku kwenye mkutano wa kazi nitawaeleza, lakini leo niwaambie mambo haya tu mawili. CCM ndo chama pekee chenye ahadi na sera zinazotekelezeka. Wale ndugu zetu nawaambia ni chama cha watu wa taarifa, wanakasirika. Lakini ngoja nikuulize, mtu akija kuambia kwamba umeme umekatika, naye anafaa apigiwe kula? Uko kwela toke umeme wakatika ka ontolela kula. Haleti umeme, anakuambia tu umeme unakatika katika. Una sasa. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya mimi kukuchagua. Haya, mtu akwambia mlisema elimu bure, mbona ile shule anachangisha? Hiyo ndio sifa ya kumchagua. Akisema mlisema elimu bure, kuna shule inachangisha, tunachokifanya sisi ni kwenda kwenye ile shule kushughulika na yule anayechangisha. Michango inaisha, watoto wetu wanasoma bure, maisha yanaendelea. Kwa wale kazi yao ni kutupa taarifa tu sisi. Na taarifa zao zimegawanyika katika makundi mawili, ziko za ukweli na za uongo. Akiwa na taarifa moja ya ukweli, tisa za uongo, unamkuta mpaka mshipo alafu akitoka pale, kamanda nimeupiga. Umeupiga nini? Kwa mimi niwaombe, chama hiki mipango yake ni thabiti. Lakini la pili, ni chama pekee ambacho kinakubali kuwa na uongozi shirikishi. Watoto wenu tumo, watoto wa maeneo mengine wote wanashiriki katika uongozi. Lakini viko vyama olomtimani ile noboko wingwe ndo kuingira moyili. Uneno Makonda nani andebile? Kuna mtu anamjua mzee Makonda? Lakini CCM lilitujua, limetufanya mpaka leo tunasimama hapa tunaongea. Tafasiri yake nini? Ni chama kinachomchukua mtu yoyote ili mradi ana uwezo wa kutoa mchango wa kusukuma gurudumu la maendeleo. Nimalizie kwa kuwashukuru sana Wanageita. Niwashukuru sana Wanageita. Na wakati natoka Katoro nimeona ndugu zangu wa upendo mwingi sana. Naomba niwaahidi mambo makubwa mawili. Nitakuwa mwaminifu kwenu watu wa bodaboda, na nitakuwa sauti yenu. Watu wa bajaji nitakuwa mwaminifu kwenu na nitakuwa sauti yenu. Nimefurahi sana kuwaona mafundi gereji wanafanya kazi zao, lakini waliponiona napita wakaninyanyua mikono, waambia mwanangu, tuko pamoja. Wameweka deni kwenye moyo wangu. Nitakuwa sauti ya kina mama ntilie, nitakuwa sauti ya wamachinga, wafanyakazi na wakulima. Na kesho naenda Mwanza, nimewaambia badala ya kuvuka na magari au na ile feri, nitapanda mitumbwi, kwa sababu mwenyekiti wetu wa chama amenipa ujumbe wa wavuvi. CCM oye! Lakini pia nitakuwa sauti yenu ndugu zangu wenye baskeli zenu na maguta. Kwa nini haya makundi nayasema? Haya makundi haya pamoja kina mama wanaouza nyanya, wanaouza mchicha, wanaouza samaki, wanasahaulika mno. Watu tukipata vyeo kama hivi tunawasahau. Mimi naahidi mbele za Mungu na chama changu nitakuwa sauti yenu. Na nimewaambia maratio, na bahati nzuri Shigela nafahamu, kamata kamata ya watu wanaoendesha bodaboda isiyo kubwa kuliko elimu. Elimu hamtoi, mnabaki kuviziana tu. Yaani ololekela igeke akimwana kaleko linta oto bono tungwana tototo otototo akatocho loko okasanga kakwemera kwanza akona, alafu lokobo legaleliza kalepelo mgali katoko kanokokongwa bebe uko mara. Sasa wako watu wanawakamata watu wa mkaa, watu wanawakamata watu wanaofanya kazi ya uvuvi, watu wanawakamata watu wanaofanya kazi zao halali za kuendesha pikipiki. Kwa mimi niwaombe tutende haki. Ukiwakamata na ukamwonea mtu, jua unapanda mbegu mbaya hata kwenye familia yako. Tuwe watu wa kutenda nini? Alafu mtu mwingine akijieleza, tunamwangalia, unamuona kweli huyu anasema ukweli au uongo. Ongale pera hospitali, ongaka hela loleka sola ako kapesa lako kachukua ndio kachakula kake kwa siku. Unafikiri maumivu yake yakoje? Kwa hiyo niwaombe viongozi wote tuliopewa dhamana na serikali ya CCM, tuhakikishe tunatenda. Batokobane, naomba tunyanyue mkono mmoja juu. Naomba tuseme maneno haya. Mungu Baba, tunakushukuru kwa afya njema na kwa ulinzi wako na upendo.